Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bila kurefusha muda, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu salama, basi nimepewa fursa hii ya kufungua darasa la malezi ili tuone kwamba vijana wetu wanafikia katika hatua gani. Na hili swala halija kurupuka, liko ndani ya Qur'ani tukufu, swala la malezi. Ukisoma ndani ya Qur'ani tukufu katika surati Luqman aya ya 15, Mwenyezi Mungu ameweka taarifa inayotoa njia ya malezi. Anasema, na kumwachisha kunyonya katika miaka miwili, ya kwamba unishukuru mimi na wazazi wako, na marudio ya mwisho ni kwangu, yani kwa Mwenyezi Mungu. Hapa aya hii inazungumzia mtoto tu anapozaliwa afanyiwe nini. Hapa panaelezwa kwamba anyonyeshwe kwa miaka miwili ndipo aachishwe kunyonya. Hapa panazungumzia mtoto wa kimwili kwanza, ambalo kanuni kitaalamu wanapotoa ushauri madaktari ni kwamba angalau mtoto baada tu ya kuzaliwa anyonyeshwe maziwa ya mama peke yake kwa muda wa miezi 6 mfululizo bila kuchanganya na kitu chochote. Hii ikiwa na maana kwamba kumuimarisha mtoto katika nyanja mbalimbali katika mfululizo wake wa maisha. Kuna virutubisho tosha kabisa vinavyomjenga mtoto ili aweze kumudu katika hali mbalimbali na kuweka kumbukumbu kila kinachowezekana. Na ndio maana madaktari wakatoa ushauri basi walau apate maziwa yule mtoto kwa muda wa miezi 6 bila kuchanganya na kitu chochote, na yanalitosheleza kabisa kabisa. Hapa panazungumziwa mtoto wa kimwili na amewekewa umuhimu mkubwa kabisa njia zipi zifanyike, na ndio maana hata Mwenyezi Mungu akaweka walau miaka miwili, na kama atatunzwa vizuri kabisa na akapata yale malezi ya mama yanayostahiki kabisa, nadhani mtoto huyu atakuwa bora kabisa katika kila nyanja, kila hatua atakuwa bora kabisa, kwa sababu mtiririko umefuata na kanuni Mungu alivyoweka, kwa sababu Mwenyezi Mungu mpango wake kumtengenezea mwanadamu mfumo rasmi aweze kuishi kwa amani na utulivu na upendo. Atakapopata huduma iliyokuwepo bora, basi kila kitu kinatulia. Sasa hapa tunachozungumzia ni kuna watoto wa kiroho. Watoto wa kiroho pindi tu mtu anapozaliwa ndani ya jumuiya au anapojiunga, yule tayari ni mtoto wa kiroho. Na ndio maana hata jamaati ikaweka kanuni kwamba mtu anapoingia katika jamaati basi apate mafundo walau miezi 6. Unaona inafuatana vile vile, walau miezi 6. Inakuwa na maana kabisa kwamba atapewa misingi ya kila namna kwa kila hali, ili aweze kufahamu nidhamu na ajitambue yeye ni nani katika mfumo wake wa maisha. Atakapojitambua basi hata imani yake ataifanya kwa utekelezaji uliokuwepo bora kabisa. Na ndio maana ikawekwa viwango wala kwa miezi 6. Ukigusia baada ya sehemu mbalimbali bado utakuta inagonga ile wameagiza miezi 6, miezi 6. Yaani kwa vyovyote vile kwamba ndipo walau kwa uchache uando kwa muda huo ndipo ndapoweza kupata uimara. Mighairi ya hivyo kidogo inakuwa mushkili. Na ndio maana mfumo huu wa malezi umewekwa katika jamaati hii na kuweza kuwapa watoto wetu mambo ya kiroho Kuwanyonyesha katika mambo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kifalsafa unapopata mafundo ya kidini vizuri kabisa, sawa sawa unanyonya maziwa. Na unaponyonya, na mtoto anaponyonya maziwa anatakiwa afuate mambo mbalimbali, awe na utulivu na avute kwa pumzi iliyokuwa mzuri, kwa sababu akivuta vibaya tu inaweza yakampalia yale maziwa na akaweza kukohoa. Na ndivyo ilivyo kwamba wanafunzi sasa wapate utulivu wa kila hali, wa kila namna, watulie ili waweze kunyonya maziwa sawa sawa vizuri kabisa. Na watakapofanya hivyo, ina maana tayari itakuwa wanapata kile kitu kilichokusudiwa. Na baada ya hapo akishaimarika katika nyanja hizo zote, hata unapompelekea baadhi ya mafunzo mbalimbali yatakuwa rahisi kuyazingatia kama aya yenyewe, sura yenyewe inavyoendelea kujieleza. Maana bado baada ya aya hiyo ya 15 ziko aya zingine unaziona zinatiririka jinsi mtoto anavyotakiwa aishi. Mzee Luqman anajaribu kumuhusia mtoto hapa, pamezungumzwa kama mtoto mmoja mmoja, ili kila mmoja ajione kama anahusika yeye. Amezungumziwa mmoja mmoja. Dhamira ni kwamba kila mmoja atakaposikia habari hii basi ajione yeye ndio anahusika na habari hiyo. Anasema, ewe mwanangu, simamisha sala na uamrishe mema na kukataza mabaya na usubiri juu ya yale yanayokusibu. Hakika hayo katika mambo yanayoazimiwa. Unaona hapa ni hii nidhamu. Kwanza anaambiwa simamishe sala. Kwa hiyo hapa ionekane kwamba kila mmoja wetu hapa katika darasa hili kwamba swala la kwanza kusimamisha sala. Na ndio maana ukitalii sehemu mbalimbali, kama kitu cha kwanza kabisa kitakachoulizwa siku ya Kiyama ni habari ya sala. Na ndio maana hata inaweza wasimamishe sala. Sala ndio inaleta utulivu wa kila hali, wa kila namna. Na ndio maana hapa anaanza kuhusiwa mtoto sasa, baada ameshalelewa vizuri kabisa katika nyanja zinazokubalika, akili yake imeimarika kwa kila nyanja. Kwa hiyo anapewa mafundisho sasa ili aone anaishi, anatakiwa aishi katika mazingira yepi. Sasa kama mtoto inaonekana hawezi kusali, hataki kusali, hilo ni jambo jingine kwamba tayari anapingana na agizo la baba yake. Aya inaendelea 19 katika sura hiyo hiyo Luqman. Aya 19 inasema, wala usiwafanyie watu chiki, wala usitembee katika nchi kwa maringo. Hakika Mwenyezi Mungu hampendi kila ajivunaye, anayejifaharisha. Bado unaona nidhamu jinsi inavyotiririka kwamba kijana anatakiwa aweje, atekeleze mambo gani, asiwe na maringo, asijidai, kujivuna katika akajiona kama yeye bora sana, kwamba kila mwanadamu anataka amheshimu mwenzie na afuate taratibu jinsi zinavyotakiwa. Nadhani jambo hili ndio litakalompa heshima mtu yoyote yule. Mithali ya hivyo itakuwa ni tatizo. Na haya inaendelea ya 20 katika sura hiyo hiyo Luqman. Imeanza 15, 18, 19 na 20, na ya 20 inasema, na ushike mwendo wa katikati na utelemshe sauti yako, bila shaka sauti ya punda ni mbaya kuliko sauti zote. Sauti ya punda nini maana yake? Kuongea bila utaratibu unaotakiwa. Kwamba muumini au kijana aliyechukua mafunzo vizuri kabisa haruhusi kuongea hovyo hovyo, kutia kelele bila sababu zozote, kwa sababu punda anatoa sauti iliyokuwepo kali kabisa ambayo inavuruga utaratibu. Kwa hiyo sasa kama wewe unakuwa unatoa sauti ambayo inasababisha kuvuruga, basi inaonekana kwamba hapa unakwenda kinyume na kanuni ambazo tayari amehusiwa mwanadamu huyo, hasa mtoto jinsi anavyohusiwa. Kwa hiyo na ndio maana ikaelezwa kwamba basi usinyanyue sauti yako na mambo yako yafanyike katikati, kwa katikati, kwa katika kila hali, kwa kila namna, kwamba kila kitu uende nacho kutegemea na mazingira jinsi yalivyo. Nadhani utakapofanya hivi, basi utakuwa tayari ule ukomavu wako na malezi yako tangu mwanzo yamekwenda umeyashika vizuri. Miradi ya hapo, yani watu watashangaa. Na ndivyo ilivyo katika jamii.
Kwamba mtoto yeyote atakapofanya kinyume na vile inavyotegemewa, lazima maswali yatapatikana kwamba kwani mtoto yule wa nani? Yule baba mtana hatutubuguzi sana. Lakini kwa sababu tu tabia mbovu aliyojionyesha mtoto huyo, kwa hiyo sasa anatafutwa baba yake. Kwa nini anatafutwa baba yake basi? Ni kwa sababu ndio chanzo ya alielewaje, ili watu waiangalie familia ile kwamba ilikuwa na utaratibu gani. Kwa hiyo ina maana kwamba mtoto anapofanya mambo yasiyo anemwaibi, kwanza yeye mwenyewe anapata sifa mbovu, na pia anaidhalilisha familia yake, inaonyesha haikuweza kumlea katika miundombinu inayokubalika. Kwa hiyo hapa tayari unapata hasara kwamba wewe ni mtovu wa nidhamu, huzingatii na huwajali wazazi, na ndio maana ikatungwa sentensi, asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Hii yote hii kutaka kwamba kila mzazi ajue wajibu wake, kwamba kijana wake anamwambiaje, anamfundishaje. Na ndio dhumuni ya darasa hili kwamba kuwafundisha watoto wetu katika utaratibu unaotakiwa katika hali ya kila namna. Na nimesikia shairi hapa linaongelewa hapo, yaani utadhani kama tuliwasiliana na hotuba hii nileka ipulani, kwamba imeeleza kwamba kwa hakika tumekuja kukaa hapa, yote tutakayofundishwa yale tutayashika na kuyatendea kazi. Sio mimi lakini ya ndilo shairi hilo, maana nilikuwa nalisikiliza kwamba tunatoa ahadi kwamba mkusanyiko huu kwamba kila mtoto atakaa kwa utulivu uliokuwepo mzuri kabisa na kuyachukua haya na kuyafanyia kazi. Ndivyo ninavyosema hilo shairi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuongoze ili tuone tunayoyasema basi yanatekelezeka kwa vitendo, maana itakuwa mbaya zaidi kwamba unasema vingine alafu unatekeleza vitu vingine. Tena hili ndani ya Qur'an tukufu inasema ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa nini tumchukize Mwenyezi Mungu wakati tumewekewa mifumo mizuri kabisa ya kimalezi na kujaribu kuweka kukaa pamoja na kuambiana hili na lile, alafu mtu akengeuke? Na hapo hapo wakati analieleza jambo hili. Lakini pia iko sifa nyingine ya mtoto ambayo imeonyesha kwamba mtoto huyo amefunzwa vizuri na mamaye na wazazi wake. Qurani hakuna ilicho inajaribu kukumbusha matukio mbalimbali ili kila mtu aweze kujifunza. Kwenye ndani ya Qurani humu katika surati Asafati, yani sura ya 37 aya 103 inasema, alipofika makamu ya kufanya juhudi pamoja naye akamwambia, mwanangu, hakika nimeona katika ndoto ya kwamba ninakuchinja, basi fikiri waonaje? Akasema, ewe baba yangu, fanya ulivyoamrishwa na Mola wako, utanikuta inshallah miongoni mwa wanaosubiri. Unaona mtoto huyu? Sasa hebu angalia kwanza, hili ni tukio la Nabii Ibrahimu. Tena angalia mtihani huo, mtoto wake ni mmoja tu, lakini Mungu anamwambia mchinje, na anajaribu kumwambia mtoto wake, bwana, sasa mimi nimeshapewa, nimpata ndio njozi hapa, mimi nataka kukuchinja. Mtoto anatoa majibu, anasema basi fanya ulivyoamuliwa na Mola wako, utanikuta inshallah, wala hapa kuleta malumbano na wala ubishi wowote. Yaani kuonyesha kwamba mtoto huyu ametundwa vizuri. Na ndicho hiki kinachofanyika hapa, ili darasa hili linapofanya kazi, ili ionekane kila aliyoshiriki yupo katika mazingira mazuri, ili aonekane utii kama unaopatikana na siku za nyuma, si kama ni vitu ambavyo haviwezekani, ni vitu ambavyo vinawezekana kabisa. Na huyu ni mtoto tena umri wake nilikuwa wa kawaida tu, lakini anaambiwa na baba yake, anapewa na mwongozo na baba yake, tena jambo zito la kuchinjwa, lakini anasema basi wewe fanya tu ulivyoamuliwa na Mola wako, mimi inshallah utanikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Huu ni utii wa hali ya juu kuonyesha kwamba amepokea mafunzo yaliyokuwa mazuri na anayatii na anayatekeleza na kuwaheshimu wazazi wake. Kwa hiyo ndio madhumuni, na ndio maana nijaribu kueleza kwamba utakapofanya kinyume tu na ile tabia ambayo haistahiki, wanaanza kuulizana mtoto yule wa nani? Kwa hiyo wewe mwenyewe utapata sifa mbovu na wazazi wako pia wataonekana si watu wazuri. Kwa hiyo ili tuone tunayatekeleza, Basi nadhani tuyashike haya ili tuone kwamba tunafika pale palipokusudiwa na tunatekeleza kusudio la Mwenyezi Mungu kuumbwa kwetu na kukaa katika mgongo huu wa ardhi, kwa sababu hapa ndipo penye kutengeneza kila jambo zuri na baya. Utakapoondoka hapa hakuna sehemu nyingine tena. Mungu atusaidie darasa hili liwe la mafanikio makubwa, na watoto wawe wasikivu kabisa, na maziwa haya yatakayopatikana haya watoto wasinyonye kwa pupa ikawa yanawapatiliza na kukohoa, ili tuweze kupata mafanikio, kwa sababu yatakapokupatiliza ina maana utakohoa na pumzi zitaziba, yatakutokea madhara makubwa. Naomba kwa utulivu mkubwa masomo yatakavyotoka, basi kila mmoja aone kwamba amekuja hapa kufanya nini, kwa sababu ipi. Na ukishajua kwamba hapo umekuja kwa sababu ipi na kwa nini hapo umekuja, nadhani jambo hili litakuwa rahisi. Basi ni kwa machache haya naona yanatosha, niseme asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.